Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 26, siku ya Jumatatu. Mada inasema mti uliolaaniwa na hekalu lililotakaswa. Soma Marko 11 ya 12 hadi ya 26. Matukio yaliyoelezewa hapa yana umuhimu gani? Asubuhi akitoka Bethania karibu kilomita 2 zaidi kidogo ya kilomita 3 kutoka Yerusalemu, Yesu alikuwa na njaa. Akauona mtini wenye majani, akauendea labda apate matunda ya awali. Kitendo hiki kisingeuchukuliwa kama wizi, kwa kuwa kwa mujibu wa sheria ya Agano la Kale, mtu angeweza kula chakula kutoka katika shamba la jirani au bustani ili kupoza njaa. Mambo ya Walawi 19 ya 9, Walawi 23 ya 22 na Kumbukumbu la Torati 23 ya 25. Lakini hakupata matunda na akauambia mti, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Marko 11 ya 14. Lilikuwa tendo la ajabu sana na lisilo la kawaida kwa Yesu, lakini kinachofuata baada ya hapo kinashangaza zaidi. Inaelekea jambo lililofuata lilitokea katika ua kwa ajili ya watu wa mataifa, yaani katika hekalu la Israeli, ambapo uuzaji wa wanyama wa kafara ulifanyika uliokuwa umeanzishwa muda si mrefu na Kayafa. Yesu anawafukuza wauzaji kutoka katika nyua ili ibada tulivu irudi. Kitendo chake ni kashfa ya moja kwa moja kwa wale wanaosimamia mfumo wa hekalu. Yesu anaunganisha vifungu viwili vya Agano la Kale kama karipio kali la biashara hiyo mwovu. Anasisitiza kwamba hekalu linapaswa kuwa nyumba ya sala kwa watu wote, Isaya 56 ya 7, kwa mkazo ikiwa ni pamoja na watu wa mataifa. Kisha anasema viongozi wamelifanya hekalu kuwa pango la wanyang'anyi, Yeremia sura ya 7 ya 11. Kisha mwisho wa siku hii ya kustaajabisha, Yesu anaondoka mjini na wanafunzi wake, Marko sura ya 11 aya 19. Asubuhi iliyofuata walirudi mjini. Tazama Marko 11:20 hadi 26. Wanafunzi wanashangaa kuona mtini umenyauka kuanzia kwenye mizizi. Yesu anatoa somo kuhusu maombi na msamaha katika ufafanuzi wake wa kile kilichotokea. Haya yote yanamaanisha nini? Visa hivi viwili ni kisa cha nne kinachodakiza katikati ya kisa kingine. Katika Marko, tazama somo la 3. Katika visa kama hivi, jambo la kushangaza lililoingizwa hutokea kwa wahusika wanaofanana kufanya vitendo tofauti au wahusika tofauti kufanya vitendo vinavyofanana. Katika kisa hiki, mtini na hekalu vinasimama sambamba. Yesu anaulaani mtini, lakini anasafisha hekalu, matendo yaliyo kinyume. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba viongozi wa kidini sasa watapanga njama ya kumuua Yesu, na hatua hiyo itaashiria mwisho wa umuhimu wa huduma za hekalu ambazo zilitimizwa katika Yesu. Ni vitu gani maishani mwako unahitaji Yesu avisafishe? Hili linatokeaje? Hii ni Agosti 26 na mada inasema mti uliolaaniwa na hekalu lililotakaswa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.